Kwenye Wakorintho wa pili sura ya 6 nadhani anazungumza tujipatie sifa njema katika utumishi wetu, si ndio? Moja ya sifa njema ya kujipatia kwenye utumishi ni kusemwa vibaya. Anasema hivi katika kusemwa vibaya. Kama hujawahi kupitia hilo, wewe sio mtumishi wa Mungu. Rudi ukalime kwanza makande. Njugu mawe. Bado hujawa mtumishi wa Mungu. Kama hujawahi kusemwa vibaya, wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni kanjanja wa Injili. Lakini mtu yote ambaye ameitwa katika utumishi wa kweli lazima apitie kwenye hilo kombeo la kusemwa vibaya.
Amina.
Na Paulo anasema lazima tujipatie sifa njema. Tunasema vibaya, sisi tunasonga mbele na Injili ya Yesu. Haleluya, haleluya. Tunasonga mbele, hatuangalii maneno ya watu. Maana ndugu, wanadamu wanajua kuongea. Ndio maana zikatengenezwa zile kanga. Mtasema mchana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mungu hatafuti watu wakamilifu ndugu, hatafuti watu wenye majina makubwa. Hamna, anatafuta mioyo ya watu ambayo imenyenyekea, mioyo ambayo inaweza kasemwa, ikafinyangwa, ikabadilishwa. Sasa watu wengi wanataka kutumiwa na Mungu, lakini hawako tayari kutengenezwa, hawako tayari kufinyangwa na Bwana, hawako tayari, hawako tayari kabisa. Wachache wanataka kupitia kwenye mchakato wa kutengenezwa, wa kufinyangwa na Bwana, kwa sababu vyombo vya utukufu havitengenezwi kwa haraka haraka, wapendwa. Huwa kuna kamchakato, unapitia kwenye moto, unapitia kwenye kuvunjwa vunjwa, unapitia kwenye kufinyangwa, unapitia kwenye maumivu ya ndani kabisa, unapitia kwenye upweke, unapitia kwenye kusemwa, ili uweze kubeba uzito wa utukufu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wapendwa, kubeba utukufu wa Mungu sio kazi nyepesi, sio. Kubeba nguvu za Mungu ni gharama. Haleluya. Kubeba nguvu za Mungu, Mungu ili aweze kututumia ni gharama. Gharama nyingine pia inaweza ikawa ni ya muda. Gharama nyingine inaweza ikawa ni ya muda. Yaani Mungu anaweza akakusemesha kitu leo kwa ajili ya utumishi, lakini kwa sababu ya ule mchakato wa kutengenezwa, matokeo yako huwezi ukayaona wakati huu. Unaweza kuona baada ya miaka 5, 10 huko. Sio, unanielewa? Anaweza akakutumia akakutengeneza kwa kama utakuwa mti. Sasa Mungu anatafuta watu ambao anaweza akawatumia. Ndio maana Mungu huwa anapita juu ya watu wengi sana ambao wanajiona wa wenyewe labda wana majina makubwa, wana vipawa sana, halafu anaenda kuchukua watu ambao ni wa kawaida kabisa. Haleluya. Watu ambao ni wa kawaida kabisa kabisa. Niseme nisiseme?